Serikali kupitia Wizara ya Michezo, Masuala ya Vijana na Sanaa imeahidi kukuza talanta nchini kupitia kwa mradi wa Talanta Hela. Katika hafla ya kuwatuza washindi wa tamthilia na filamu katika kituo cha utamaduni nchini, Waziri Ababu Namwamba alisema mradi huo utakaozinduliwa na Rais William Ruto utawasaidia wasanii kukuza talanta na kuwapa ajira.
Madhumuni ya mpango huu ni kuhakikisha kwamba talanta zote tunazikuza na tunageuza hizi talanta ziwe ni pesa kwenye mfuko wa vijana ambao wako na talanta. Kwa hivyo uwe na talanta ya michezo ama mziki ama sinema ama sekta zote.
Waigizaji waliotuzwa pia waliupongeza mradi huo huku wakitaka waigizaji kuzingatia sanaa ya kitamaduni na asili ya Kiafrika ili kuwavutia watu wengi.
The fact that tumekuja kucelebrate the award is a good indicator that sanaa ni kitega uchumi like any other sector.
Now what we hope for is to make art a living rather than something which is more talent, passion. We won't feed on passion.
So what I'll tell people who are budding, the people who are doing it in vernacular, that vernacular is the future. People are tired with Kizungu mingi na Kiswahili. People are tired. So if you look at it keenly, even in the media, we have a lot of vernacular radio station. We have a lot of vernacular things going on. Ukienda TikTok, ukienda wapi, Instagram, Vines zinafanywa. A lot of views, with a lot of views.
Aidha, afisa mkuu mtendaji katika kituo cha utamaduni nchini Michael Pundo alisisitiza kuwa mikakati ya kucheza filamu zaidi kwenye ukumbi wa Kenya National Theatre imewekwa huku akiahidi kushirikiana na washikadau tofauti ili kukuza talanta.
We are already in the process of looking for other partners who will then enrich the program, because 100,000 is a very small amount, and so we want to have more partners coming on board so that we can increase the prize money, but only not increasing the prize money, we would also want sponsorships in performances so that then productions can be sponsored by the corporate, as Waziri has said, and this will remove the burden of funding productions from the artist.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.